Hujafa hujaumbika, ukimtazama amelala, na si kwa matakwa yake, bali ni matatizo tu ndiyo yaliyomfanya kulala hapa kwa miaka 30. Huyu ni Festo Lusasi, mkazi wa Mwangata, Manispaa ya Iringa, ambaye maisha yake hayajawahi kurudi kama ilivyokuwa hapo awali baada ya kupata ajali ya gari mwaka 1994. Ajali ambayo imeacha alama isiyofutika katika maisha yake tangu akiwa na umri wa miaka 23.
Nilikuwa naenda huko Idodi, kuna jamaa yangu alikuwa amefiwa, wakawa wanasafirisha msiba kwenda Mufindi. Akawa ameniomba nimfuate dada yake ambaye anakaa kule kusudi tu awai kuja huku waondoke kwa pamoja. Ndio wakati naenda nikapata ajali.
Alipambania afya yake usiku na mchana, kila pahala kiguu na njia kwa kushirikiana na ndugu zake, lakini mambo yakagonga mwamba sawa na kiza totoro kitandapo machoni, pahala pa kupapasa hakuna.
Kwa sababu niliteguka uti wa mgongo hizi pingili. Kwa hiyo daktari alisema hiyo kupona huwa ni ngumu sana.
Pata matatizo wajue marafiki wa kweli. Festo kwa sasa hana rafiki tena, lakini mbaya zaidi hata nyonga mkaliaini wake ambaye alijaliwa kupata naye mtoto mmoja, naye alibwaga manyanga.
Nilikuwa niko na mke wangu, lakini baada ya kupata matatizo mwenyewe tu aliamua akaondoka, hata kabla sijatoka hospitali akawa amerudi kwao.
Huyu si mwanaye wa kumzaa, bali ni sehemu ya wanafunzi 20 wanaopata masomo ya ziada kwake.
Tena ikiwa 24 hapa kuna watoto na 9 unaandika hapa.
Mwanaume atakula kwa jasho, ndicho kinachobainika kwa Lusasi, ambaye licha ya hali yake akaamua kuanza kufundisha watoto wadogo.
Ukweli sikusomea kufundisha, mimi walimu sikusomea. Ilitokea tu yani. Baada ya kupata hiyo matatizo ndo nikajikuta tu nafundisha. Na nafundisha hapa masomo sana sana hisabati, Kiswahili na English. La kwanza mpaka la saba.
Shauku ikanishika hasa kujua wazo la kufundisha hapa ingali amelala alilitoa wapi?
Kipindi wakati nimeshatoka hospitali nimerudi, ikatokea yule mtoto wangu naye kwambia huyo alikuwa ameanza shule darasa la kwanza. Akawa akienda shule na anarudi anaandika hai, yani kama haelewelewi. Hasa mimi nikasema ngoja nichukue jukumu la kumsaidia. Nikawa namfundisha fundisha, akawa anaanza kuelewa, tukaenda leo na basi akaleta rafiki zake wanaomba nao wanasoma. Baadaye sasa nikaona mbona wanakuwa wengi, nikasema wacha nigeuze niwe kama, ikawa sikutegemea kama itakuwa hivi, lakini ndio ikaja ikatokea, nikawafundisha, nikawa ndio wananilipa hela kidogo kidogo.
Sasa analazimika kila mwezi kuhudhuria kliniki maalum na hulipa zaidi ya shilingi 10,000, lakini kwake huo ni mtihani mkubwa.
Kama hivi ninavyofundisha wanafunzi hivi, nakuwa si chumba nafundisha hapa hapa. Kama ningepata mtu au watu wakanisaidia nikapata hata sehemu ya kuishi, maana hapa tu nimepanga sehemu ya kuishi, nikatengeneza chumba, nikateua kimoja cha darasa kaza hapo, nikawa nafundishia hapo. Nafikiri ingependeza sana, ningefurahi sana.
Hakuzaliwa hivi, lakini katika utafutaji hali ndiyo ikatokea. Lakini licha ya kupata matatizo na kulala kitandani kwa kipindi chochote, bado hajakata tamaa ya maisha. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Iringa.